Lakini uchumi wa taifa letu. Kama tulivyosikia ndugu yetu Lima alivyosisitiza habari ya kulipa kodi, ni jambo la maana kabisa, ni jambo la kibiblia. Tusije tukakwepa kodi tukifikiria kwamba sio jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu kabisa. Na ndio maana Yesu mwenyewe alisema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu fanyeje? Umpe Mungu. Na kwa namna hiyo ukitimiza hivyo, basi ujue ya kwamba unatimiza makusudi ya Mungu. Kama Yesu alilipa kodi, ni nani ambaye anapaswa kukwepa kodi? Naomba sana ndugu zangu tutimize hilo la kimungu, lakini wito kwa serikali pia kwamba zile kodi ikipatikana kutoka kwa wafanyabiashara na watu wengine iwarudie wananchi kwa maana ya huduma za jamii. Na niombe kwa upande huo uaminifu uwe mkubwa katika kutimiza jambo hilo la kodi. Lakini nitoe wito sasa kwamba jamii ambayo inatuzunguka hapa Moshi, tayari tuna vifaa vyetu vyote, tumesikia hata kengele. Kusafirisha kengele kutoka Ulaya kuja hapa ni gharama kubwa kweli kweli, na kuja kukiinstall ni gharama nyingine, lakini tunacho hapa ambacho ni cha kisasa kabisa ambacho unaweza kutumia kwenye makanisa yetu na mahali pengine kinaweza kutumika, na vifaa vingine vya muziki viko hapa.
Vinanda, speakers za kwa ajili ya vipaza sauti kanisani na mengine mengi kutoka mara Dar es Salaam, mara unapigia anakuambia naagiza kutoka Japani, subiri wiki 2. Lakini tumeshangaa tunaona sasa umesogea karibu na sisi, umetuletea huduma. Ni jambo zuri kweli. Sasa nina wasihi wanaotusikiliza kupitia vyombo hivi vya habari, hasa watu wa kanisa na watu wa jamii, basi watumie maduka haya. Wanasema liko hapa limoja, lingine Mwondoko Complex. Tunaomba waje hapa waangalie vitu ambavyo ni vinapatikana kwa ajili ya makanisa na kwa ajili ya shule nyingine za kijamii. Ni jambo zuri sana, tunashukuru kwa kutuletea huduma karibu. Na tuendelee.
Mpe Kaisari. Na hapo ndipo wafanyabiashara wengi tunapotea. Watu wakishapata wanasahau kulipa ile 10% ya Mungu. Na ukiacha kulipa 10% ya Mungu ambayo ni zaka, manake unaishi kwenye laana, hakuna chochote utakachofanikiwa. Lakini unapolipa zaka, manake unafungua madirisha ya mbinguni, baraka zote. Cha kwanza, Mungu anakujalia amani. La pili, analinda maisha yako, afya yako. Yaani ukilipa zaka ndio bima, ndio bima. Wakati mwingine hata hakuna kuhangaika kwenda kukata bima ya afya, kwa sababu afya yako anayelinda ni Mungu kupitia zaka. Lakini pia analinda hata familia zetu na migogoro. Mtu anayelipa zaka unakuta familia zao zina amani tele. Lakini Mungu pia anatukinga na maajali. Mtu anayelipa zaka, mara nyingi mfanyabiashara anayelipa zaka anaepusha ajali na Mungu anambariki, na kwamba hata mali zake zinalindwa na wezi, labda na vitu kama moto na kadhalika. Lakini pia ukishapata hizo baraka za Mungu hizo zote nilizotaja na bado ziko nyingi, Mungu anajalia pia watoto wetu baraka, wanakuwa na maendeleo ya kiroho na kimwili na kadhalika. Lakini namba mbili, Kristo alisema ya Kaisari apewe Kaisari, na hata Kristo mwenyewe alilipa kodi. Kwa hiyo ni waasi wafanyabiashara wote wanaofanya biashara halali, ninawaomba wakishalipa zaka ambayo ndio chanzo cha baraka zote, basi walipe na kodi za serikali halali.